Dada, we dada we. Wewe dada, mimi sinaongea na wewe jamani. Samahani, naomba unisikilize. Jamani, wote ni binadamu. Sasa itakuwa ni mambo ya ajabu tukianza kutengana, sio kitu kizuri, sijapenda. Dada, kuanzia tuko chini kule bondeni na kufata wewe, kunisikiliza tu hata japo dakika mbili hutaki.
Una shida gani?
Sasa hiyo ndio pointi ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Sawa? Na hiyo ulipaswa unipe nafasi kuanzia tuko bondeni kule. Lakini kwa sababu nafasi hii umenipatia hapa, haina haja kuanza kujielezea. Kiukweli, kwanza nianzie nyumbani kwetu. Kwa mimi nyumbani pale mimi ndo kiongozi. Japokuwa baba yangu alikuwepo, lakini baadaye ndio hivyo akawa amefariki, kwa mimi nilishika nafasi kama baba. Umeona bwana? Lakini kitu
We kaka, nataka point. Kwanza nawai.
sasa jamani, tusikilizane. Lakini
Nakusikiza, nataka point.
pointi yangu ni kwamba unaniona mimi hapa, yaani katika wanaume ambao yani walipaswa kidogo wapimwe ubongo wao umesimama vipi, ni mimi, kwa sababu mimi najiamini 100%. Sawa, ubongo wangu umenyoka na upo kwa ajili ya maendeleo.
Kaka, habari za ubongo, ubongo umeingiaje kwenye kuniita? Hebu elezea shida yako nini?
Shida yangu kwanza, dada, samahani, kwanza kabisa mimi ningependa nikuelezee juu ya matatizo yetu ya nyumbani. Nisikilize, nisikilize. Hujui tabu ambazo mimi nazipata. Sawa, wewe nadhani ndo mara ya kwanza tunakutana, lakini kwa muonekano wako, yani nikikuangalia namna ulivyo, nahisi kama wewe ni mwanamke ambaye nikikuweka mbele wewe ukakaa nyuma. Sawa? Nikikuweka mbele mimi nikakaa nyuma, yani mimi nikasimama kama baba wewe ukasimama kama mama. Sina maana hiyo. Pointi yangu ni kwamba napata shida sana mimi.
We kaka, una shida gani? Ueleweki. We ni mgonjwa au? We chizi. Habari za matatizo ya nyumbani kwenu vinanihusu?
Lakini dada yangu kibinadamu, sawa, unajua mimi ni binadamu, na unapomuona mwanadamu yoyote ule ana matatizo, sawa, huenda kwa namna moja au nyingine nikawa nimekupenda, sawa, lakini kwanza siwezi kutangulia mbele, lazima nianzie nyuma. Umenielewa? Ukweli, yani kiufupi ni kwamba, yani kwa upande wa nyumbani mimi ndo mtoto wa kwanza pekee, na mimi ndo mtoto ambaye mama yangu mimi ananipenda, yani wewe mama ananipenda sana, umeona? Kwa hiyo bwana, mimi nimeamua tukusimamishe hapa ili tukae tuzungumze, labda kidogo nikikuelezea mambo ya nyumbani, umeona, kulingana na namna mama anavyonipenda. Unajua upendo ukizidi napo huwa ni tatizo, umeona bwana. Kwa hiyo lazima upate mtu wa
Hivi kaka, unaelewa unachokiongea? Lakini umenisimamisha hapa, huna cha kusema, huna cha maana, huna point. Nataka niondoke. Vipi? Ueleweki?
sema. Yani ulivyoongea hivi umenifanya nikumbuke kitu kimoja.
Ukumbuke nini?
Unajua wakati babangu anakufa ameniachia kitu kikubwa sana.
Nimekutana na kichaa.
Amna, sio kichaa, mimi nakwambia ukweli, babangu kaniachia mzigo mkubwa.
Hivi wewe kichwa chako kiko timamu kweli?
Sasa hebu wewe imagine, mtoto mdogo kama mimi naachiwa familia kubwa kama ile, ni ile kwa kazi ipi? Kazi zenyewe hizi mpaka uende ukaombeleze vibarua ufanye kazi nilishe familia kama ile. Yaani kwa nini baba alikufa?
Sasa hizo kazi za nyumbani kwenu, huyo baba yako kufa, mimi vinanihusu nini?
Sema nachokishukuru ni kwamba pale nyumbani pamoja na baba yangu kufa, lakini tunamtaja. Yaani baba yangu ameacha pesa za kutosha. Na mimi nilikuwa na mpango katika hichi kijiji hichi, yaani ninunue bodaboda.
We sio bure, umerogwa wewe, una shida. Kunisimamisha kunielezea shida za kwenu, sijui baba yako, sijui nini, zinanihusu we kaka?
Hem dada, samahani, ngoja nikuulize kitu. Hivi katika hichi kijiji siwezi kupata mganga?
Eh?
Yaani nikapata mganga kwa sababu ninachokiona pale nyumbani, unajua waga tunawanjua. Yaani wanawanga.
We kaka, kwa hiyo umeniona kukutafutia mganga hichi kijiji, yaani umeniona mimi ndo naweza kwenda kwa mganga, sio?
Nyumbani lakini sisi tunazungumza.
Tunazungumza nini? Uganga sijui nini, umeniita hata ueleweki.
Lakini mimi lengo langu ni kwamba mimi najua kazi huna. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mimi kukutafuta.
Kwa baada ya kujua sina kazi ndo ukaniita hapo nisimamishe, umenipeleleza kote ukajua sina kazi, sio?
Sasa
Wewe unanijua mimi?
nakujua wapi sasa?
Sasa hiyo habari ya kazi imefikaje hapa?
Sasa mimi najua, unajua wanawake wengi wanawategemea sana wanaume. Umeona?
Kwenda kwanza, unanichelewesha. Uongei cha maana, sikuelewi. Shida yako nini? We kichaa au chizi?
Yaani shida yangu ni kwamba tukae hapa tuzungumze. Si unaona watu sikiliza, sikiliza dada. Sio kama mimi naongea upuuzi. Sawa? Wewe nisikilize. Watu wanapokuwa wanapita hivyo wanatuona tunaongea wawili. Unajua wewe umetoka katika ubavu wangu.
Ubavu wako upi? Mi wa ubavu wako? We umechanganyikiwa, we ujielewi. Kwaheri, bye.
Sasa dada sikiliza basi.
Achana na mimi.
Sikia sasa dada. Hey. Ama kweli kweli mimi ni nyawawa. Yaani nimepata chance kabisa hii ya kumrekebisha mtoto akae katika njia yangu. Nimeshindwa, mtoto yule kaenda. Mi ndo ubavu sasa. Yaani yeye sio ubavu, mi ndo ubavu sasa.